Yaani Diana uliamua uende kwa harusi ya yenyewe ukiwa ndere. Ununikishe huko kila mahali kwa tent mafi mafi. You know, there are some kind of dressing zenye mnaanza kuvaa nasemanga ni incredible. But choose your dresses wisely. Kama ni kwa klabu vaa hiyo. Hata ukinukishia huko watu wasikie kunanuka shonde, hakuna shida. But kwa harusi, Baba Njoroge atafeel aje? Na Kamau je? Unapita naye hapo na serviette yake safi, ameshika tu kero kiangoko hapa, alafu Diana anapita hapo, kumbe hakuwa amejiwipe vizuri, inaangukia sahani ya mchele, wali wa pilau. Jamani, mnatuchafuria siku aje? Wasanii, is this kind of dressing yenye inawafurahisha?
Nimeona there is nothing I could do. Sasa mimi nitafanya acrobatics saa ngapi?
My dress, my choice, but hey, kuna dress za church na kuna dress za kwenda harusi na pia kuna dress za club na kuna outfit ya kwenda out. My guys, this is it.
Cheki. Kong, kong, kong.
Mke anang'aa mwaka tofauti.
We husikii, nilienda nikanunulia demu mwingine pombe. Ilikuwa pale OJ, pombe ya 9000. Mtu wangu, si tunapiga tei yetu hapo smart. Alafu akaniuliza before tuende kwa room, mtu wangu akaniuliza, ulikuanga wapi ile time sikuanga na ukimwi my guy? Zangu zilishuka. Sijai pigwa na heart attack hivyo jamani. That was crazy. That was crazy. But before that, ati kama kawa kama dawa, jina yangu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK. Tuingie twende naro. Naona siku hizi mmekuwa mkidress venye mnataka. Unaingia kwa harusi kunanuka shonde, unajiuliza ai, na hii marashi mi nilisikia hii marashi kwani inanukia nini? Ama ni mbuzi zilikuwa huku? Ama kuna mtu ameanguka kwenye sewage? Mimi hapana elewa hiyo. Mambo ni mengi watu wangu wa power. There's this particular msanii anajulikana kama Dyana Cods. Umeona hiyo dressing ambayo alikuwa ameenda nayo harusi? Wadau, yani unatoka hivyo kwa nyumba kama msanii umeenda harusi, hujavalia thong, huna kitu ingine, huna kamisi jamani, and then you go to attend this particular wedding. Hey, mnaitanga aje hiyo? Ni t-shirt dress? Hapana, hiyo si t-shirt dress because ilikuwa somehow pale na mareithi. This is it. This is a big one. In fact, me for the longest time nimekuwa nikiona wasanii wakivalia vizuri vizuri, lakini Dyana Cods, huoni kama unachoma wewe? Sio Rihanna jamani. Ha! Rihanna ni yeye tuliitikisha. Ulionanga ile dressing Rihanna huanga anavaa? Zote boobs ziko nje, Inati iko nje, everything is outside. Alafu sasa Wakenya tunataka kujifanya Beyonce na Rihanna, tujaribu kuanza kuvaa style kama hiyo. Ndio maana tunachafua hewa. Unaingia kwa club unasikia ai, inanuka sewage. Ai, kumbe watu waliingia hapa na dresses zingine hawajavalia kitu. Okay, I get it. I get it. Alafu mkiambiwa mnasema tuache ma feelings na tuache ushamba. Wacha sasa si tukae na ushamba. You know, ukivalia hivyo unaenda swimming pool. That's good. Hey. Hata imeanza kuogopa saa kuingia swimming pool. Mnaingia mtu na swimming pool akifikiria kwenda choo, anaona hapana, hapa nitashundi. Yeah. Anaangusha shonde, si kususu. Hapana, anaangusha shonde kwa swimming pool my guys. Enyewe kama ulikuwa umekuja in this particular episode ukiwa na bacon yako safi, Hiyo bacon hutakula. Takusaidia kulose nayo weight. Wait a minute. Mnaona tulichapa paint hapa nyuma. My guys, the first day tuliendanga tukapigwa kiraka ya rangi. Our wall ikakunywa rangi yote. Sasa hii ni the second coat na bado tutapiga the third coat, alafu tupige finishing na polish, na bado tunatafuta portrait ya kuweka hapa. Nakwambia hii studio yetu itakuwa iking'ara. Hey jamani, this is nice. This is courtesy of Wadau. I salute you, my guy. I salute you. So if it is your first time to be here, feel at home. This is it. We talk it the way it is with no feelings. Tunajienjoy 1 hour, 2 hours, naenda home. Hey, but hii jamani, nimesikia kuna another type of inaitangwa thong, inaitwa katakung. Katakung, kung fu, kung fu. Sijasema hiyo ingine, najua ni du, lakini mi nimesema fu. Sorry. Hebu angalia ni hii dress ya Diana Codes mniambie. Before niongee, niambieni mnaiona aje my guys? Hebu iangalie. Iangalie, iangalie. Niambie wewe unaiona aje ama ni mimi namchongoa? Alikuwa ameitwa harusi ya mtu fulani ya Alma. Unaingia harusi ya mtu na that particular kind of dressing. Surely. Hey, wa Kenya. Tumekuwa Beyonce. We see but we don't judge. Ama we see but we don't forget the images. Alafu wazee kuna wenye walikuwa wameketi. So akisema pikom pikom, hiyo ngoma yake wanga inaenda aje? Setting. Factory setting. You know what? Hata mi najua sijui kuvalia, but the way Diana Codes alikuwanga amevalia, surely mwanza kusema that is the new formula, that's how wasanii wanafaa kuvalia surely. Watu ambao wako na pesa nyingi, wako na hit song hapa kule hapa kule, shake your bum bum, shake your bum. Alafu nataka kuniambia dressing code yao ni ile tu ya washamba, alafu mnataka tuendelee na hiyo style. My guys, kwani hamuna huruma? Mmesema tuendelee na hiyo style? That's crazy. You know, hata heri angeenda kuna mtu atakuja, alikuwa amevalia stocking ndani. No, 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 no. Nguo ambayo ako uncomfortable, hata anajaribu kudhunana huku, yeah? Unaona akitoa lolonaisoroa, yeah? Anajaribu kuipandisha hivi, sijui aiweke hivi, haingiani. My guys, you cannot continue faking these particular types of things. You know, it's not about faking. Dress. Dress for the event. Ay. My guys, huyu Diana alichoma. Diana B, go and advise Diana Codes on how to dress properly wakati anaenda harusi. Kwa klabu anajuanga kuvalia poa. Najua hata mko hapo mmejaa hii, my dress my choice, my dress my choice. My dress your choice. Lakini kwa harusi mtu akiwa amejishikilia tu pilau yake safi hivi, umeamua iende tu ikinuka mefi mefi. Na sio Steve, hapana. Huyu ni msanii ambaye anaheshimiwa sana, alafu umeamua wacha chakula yake iende ikinukanga mefi mefi, pilau yake ameenda. Just imagine Halima ako pale jikoni anatengeneza chakula tam tam. You need to understand this kind of things. Anatengeneza tu food yake safi, anakupakulia. Baba Njoroge juu hajaienda pwani na amesikia mtoto wa dadake anafanya harusi kama na ni pwani eh. Ah, pwani nasikianga biriani kutoka pwani, nasikia pilau na nasikia wali wa maharage, wali sijui wa pweza sijui nini. You know hiyo Kiswahili Swahili tu ya coast inaanza kumwingia kwa akili.
Baba Njoroge anaenda pale Coast, anaambiwa na tuko na msanii mgeni ambaye atatutumbuiza, anaitwa Dyana Cods. Baba Njoroge anarudi anajiuliza, yaani unataka kusema Mombasa wameleta msanii kutoka Nairobi anaitwa Kodi? Unajua Kodi yenye tunajua ni ile ya kina wakati wa Raila Amolo Odinga, hiyo ndio tunajua Kodi. Sasa tumesikia kuna msanii anaitwa Dyana Cods. And not this, Baba Njoroge ndio ametoka from the mountain. Jina Diana hata sio common. Kule wanasikianga akina Wanjiru, Waithera, Wangeci, majina fane fane, wa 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 wa. Wabura, Wa Crocodile. Hiyo ndio tu majina inakuanga from the mountain. So like here, mko pwani. Alafu Baba Njoroge akasikia kuna msanii, lakini hapa Baba Njoroge ana shida, kwani tutakula pilau saa ngapi? Ha? Pilau tutaikula saa ngapi? Na ndio tulikuwa tunagojea. Nimekuwa nimekuja huko kutoka huko Nyeri. Ha? Nimeingia ndege. Ha? You know, at that particular moment hata hataki kwenda na Coast bus. Hapana, ameingia ndege for the first time. Alafu kitu ya kushangaza, anaingia pale anasikia hey, kuna msanii ana perform anaitwa Dyana Cods. Kwanza Cod ni jina ambao anafahamu sana, so wanaweza ya kama anaitwa Kodi huyo lazima akuwe wa the Lake Victoria huko. Ametoka from Kisumu. And maybe he is right and on the other side maybe he is wrong. So ametulia tulia pale, akaambiwa hey, Baba Njoroge, siuende tu upakuliwe pale pilau biriani, Na ukule kuku wa nazi na kuku wa kupaka, usikie tofauti yake. Ujue hapa ni baharini, lakini unajua pale wale wase wa coast wanaongea ile Kiswahili yao sanifu. Ndio twaenda twara twara. Mi nasikia tu wakisema twara, lakini pale from the mountain twara inamaanisha peleka. Alafu pale twara ukiwa coast inasema twara, si twenda twara. Twara ni kumanga, kudishi. It's funny. Ama mnaitanga unajua nikisema hiyo jina takuwa tumeng'oa yote. My guys, the reason ambayo sijaketi, najua mnajiuliza sana, ngoja kwanza muache muhai nyinyi. The reason sijaketi, tulikuwa na paint ile side nyingine. Hii tulikuwa tumepaint jana na kesho tunataka kuweka fira, tuweke hadi mashimo kaa hizi unaona huku, tuweke fira ijazwe, alafu saa tuanze kuwakia the ceiling board. We need to put a different type of a studio that everyone will be saying, oh my God, they have a nice studio. I can't believe that this is in Kenya. Oh my God. Turudi pale kwa Baba Njoroge, ni Dyana Cods na perform, msanii ambaye ameheshimiwa sana na Wakenya, msanii ambaye anaabudiwa sana na Wakenya. Everyone is waiting. Baba Njoroge akaambiwa, enda tu upakue pale, pakua pakua, eh? Chakula ni kwa wingi, usijiaibishe, wekewa kani ya kupaka, kani kwa kupaka. Lakini sasa Baba Njoroge anauliza, kwani huko hakuna gadhufu eh? Because he is the person from Mlima. Akaambia, hey, Baba Njoroge, huku hatutaki muogelee kwenye biriani ile ambao mnapika huko kwenye mlima, ile sio biriani, ile ni mawaru tu mnachukua kutoka Nyandarua, mna dhofo dhofo, yani mnaweka githufu kingi, you know that kind of a thing. But the funny thing or a different kind of a scenario here is that Baba Njoroge akiambiwa hivyo akaona hapana, hapo hatuwezi tulia hivi, eh? Akachukua kicoconut pale akagoga na kipaga pap, kaona hii kuna maji, akawekelea pale sasa, akaharibu muro, karibu chakula.
Alafu sasa akaanza kumodora kutokwa, yani anabadilisha ile machakula chakula tu anafinyanga, anataka ikuwe a dish from the mountain. Ukiwa umezoea kukula chakula ambayo uko na supu nyingi, you cannot be able to taste a dry type of a food. Hapa amepatiwa pilau, ameweka madhofodhofo ya coconut, wanaita maji ya nazi. Waswahili wale. Kila siku mi naonanga kaa ni upuzi mwatupigia kule. Nyie mwasema si twapika machakula, hamtaki kuila. It's alright. So Baba Njoroge akiwa pale kwa laina muziki ikawekwa na kwa pale coast, na alikuwa amekunywa kamvinyo, pale hakuna muratina. Sasa alikuwa amejitayarisha kwenda pale. Hapana, wale ni watu wa coast, watu ambao wako na starehe za kwao, wanajua kuji-entertain in such a way. My guys, before wachome nayako ni chapa chape Dyana Cods wanga inaimbwaje? Mi sio msanii, sio kama Sabato Sabato. Naona mkimuingilia Sabato Sabato kwa kuwa aliweza kusema yeye ni msanii sana, ajua kufanya mangoma kali kali, ikachezwa ya kwake bila biti. It was such a waste. But mi nacheka kuona wasanii wakimchongoa, najiuliza wasanii isipokuwa Dyana Cods na akina Khaligraph Jones na akina Savara, akina Sauti Sol, nyinyi wengine mnacheka nini? Ngoma zenu zikiwekwa alafu beat zitolewe, tusikie nini mlikuwa mnaimba hapo jamani, si mutaaibika na mtapotea mbio. It will be crazy. But you know what, my guys, if you have not subscribed to this particular YouTube channel, you are missing a lot. A lot, let me tell you. But that is not the reason yenye tuko hapa. Baba Njoroge amewekewa biriani yake, anapita pita hapo, afu ikasikia ni chapachape, afu akaona one beautiful garden. Hold on. So Baba Njoroge amejitayarisha, anapita hapa kwa Dyana Cods, akaona hii mali ni supu. And the way this particular lady is behaving, she is twerking, singing this particular kind of a beautiful music. The sound, unajua sauti ya Dyana Cods ni sauti yenye mvuto mkali. Alafu akaangalia, jamani, huyu mwanadada anakaa ni kaa kutoka mlima because dhonorios hakuna. Dhonorios ni kaa zale za watu. Najua kuna kuanga na aka kafani narrative wa Kikuyu huanga tunapenda kuenjoiwa. Na sana sana huanga inatumika kuenjoy mademu wa kutoka kwa mlima. Kila mtu huanga anasema Mungu alikuwa ametayarisha matope mawili, moja ya Mkikuyu, mwingine ya Mjaluo na mwingine ya Mkamba. Sasa hii matope ilikuwa ipuliziwe hewa alafu ikauke vizuri. Mkikuyu akaona shilingi mbili tatu, yani macoins ambazo zilikuwa zimeangushwa pale na Angel Gabriel. Akaona hapa siwezi simamia, akaenda akaichukua, alafu akakuja akarudi akaketi. Juu alistretch kuinawa na nini haikuwa imekauka. Wakati alikuja tu kuketi chini hapa, ikafanya nini? Ikafurash ile kitu, mifupa ikabaki hivyo, manyama sasa ndio matope, matope ikaanguka. Mjaluo kuona hivyo akasema oh my God, ndio maana sura ikakaa venye Mungu anapenda, yani it's beautiful. Mimi sijakuja kuchongoa mtu. Mkamba akacheka sana hadi akasikia kiu. Akakunywa maji yenye ilikuwa hapo yote ikaisha. Mungu akakasirika naye akamwambia, jamani, hii maji umekunywa hawa watu wengine ilikuwa ya kuwakausha na kuwajaribu. Unajua matope ili ikauke vizuri lazima ukuwe ukimwagilia tu maji ili heal vizuri. Sasa huyo Mkamba wetu akaambiwa, mutateseka kwenyu, mtakuwa mkiona maji kama gold.
Na hiyo laana ikaketi pale. Watu wa mlima wakaambiwa, na nyinyi mtakuwa mkiogelea kwenye cabbage na mawaru. Yaani ndio maana unaonanga wakipika dish za kwao zinakuanga venye tu zimekuwa. So you do not judge. Usiwahi judge Wakikuyu tena. Naonanga mkiwa judge, that's very bad. That's very bad. Msiwahi wa judge. Msiwa judge, msiwahi judge kwa nini na nini wanakuanga na dushko kubwa. Wajaka. Na mnasema sura ni ya You know we were made in sura yao si mbaya. Si mbaya, wanakuanga poa. Lakini venye tu walijishika hiyo. Oh, yo, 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 yo. Hey, my guy. Tuondokea hivyo. Diana Coles huwa anatingisha ati seti. So wakati alisema seti akafanya hivi, alafu nikaa anavuta vuta hivi ka dress because ako uncomfortable. Baba Njoroge hapo na pilau yake akapita hapo. Omondi kuona hivyo, Omondi na yeye kumbe akienda mahali hata kaa ni cold, lazima apatiwe samaki yake safi, lazima tilapia ikue pale. You know, mjaka ili asikie hey, nimekula nimesiba, eh? Ili akule asibe, lazima aendee ugali na samaki. Sasa samaki yake ilikuwa tayari, na yeye anaona hii maduong, vitu tamtamu, vitu safi zinapita pita tu hapa, zinapita pita tu, Na yako zile za oh my God, this is beautiful. So wakaenda pale. The mode of dressing that Diana Cole was dressing, oh my God, she was like, ai. Acha tukatie hiyo story hapo, itachoma sana. Sasa tuweke mtu mwingine, tuweke sasa Akinyi. Akinyi Wanjiru ndiye alikuwa na hivyo. Sasa Akinyi Wanjiru akiwa ametulia pale, ni yeye musician kwa ile mziki. Mnashikanisha hiyo story. Sasa tuko kwa Akinyi Wanjiru, nguo imefika kwenye tu imefika, na anajifanya venye yeye ni modest dresser, watu wanampendanga kwa hiyo dress, my dress my choice. Hakuwa amevalia the inner wears, alafu ametense juu ya kuona watu wengi, ni kwa harusi, anavutavuta hivi hii side, ako uncomfortable. Omondi ako hii side na samaki, Akinyi, mambo iko shega tu, Mambo iko guda guda. So my guys, umati ukiwa umetulia hivi ukasikia Bajoroe juu aliweka mchanganyiko yake pale safi, ye hakujua, aliendelea kukoroga. So akiwa ameketi pale chini, ai, mbona hii chakula inanuka feces jamani? Kwani pilau inanukanga mefi mefi, eh? Hapo ni kama tutaita Steve Simple Boy akuje na hiyo zake za mefi mefi miskla akologan akologan kologan kabisa meshkla ya mtu. Ile side nyingine Omondi kwa samaki yake anafinya anafinya anafinya, yeye anafeel ako comfortable, anaelewa hey, kwani kuna paste imeongezwa kwa samaki? Na kwani hii samaki ilitolewa kwenye sewage? My guys, I forgive me. Please forgive me for that particular joke. It's a dirty joke. And you know what? Kama ulikuwa umeweka bacon yako pale ukule, hapana. Leo nimekusaidia sana. Na nitashinda nikiwaambia nimekusaidia. Mtakula mefi huku because venye watu wamedress. But for your information, talking about Dyana Cods and other particular musicians, the way they kind of dress up, is it their dress code, fails them?
Hizo nguo zao ni kaa huanga zinawaangusha au ni nini ama ni nini? Wasanii, we have talented artists by the way. In fact, tukiongelea talented artists kuna wengi, lakini sio Diana sasa. See, you know the funny thing, Diana B ako talented kwa vitu zingine, hata kwa mavazi, everything. Lakini hapo kwa kuna siku karibu asimamishe ama ashikanishe wa Kenya. Karibu wa Kenya tuweze kuwa united by Diana B akijaribu. Hey. Nani ako na hiyo clip? Tuachane tu nayo. Itachoma. Hey. My guy, Diana B huku kwingine ako talented, making content, everything. Hata kwa kurap. Hiyo ni stima. Lakini kwa vocals ukimwambia aseme na Nairobi. Acha niwaambie ka story kengine hapa mwenda. It is out of this particular narrative. So kitambo tukiwa shule were being taught to sing in a choir. So kuna huyu mzee ambaye alikuwa anakuja kutufunza jinsi ya kuwa a very good vocalist. Ati do re mi so. Sasa alikuwa anasema, so wakati anasema do re mi, shingo yake juu ilikuwanga refu, ulikuwa unaona huku maveins zikitokea. So sasa unaona hapa kwa shingo pana fanyi funny, mnacheka nyinyi wote, mnasahau hata mlikuwa mnalihasia ngoma. So that is one of the things zenye zilikuwa zinatujazz, zinatunice. Kwanza akisema do re mi so. Alafu sasa ako pale anaambia watu wa, kulikuwanga na watu wa alto, kulikuwanga na soprano, kuna kuanga na bass, alafu kulikuwanga na wasee wa tenor. I think hivyo hata saa hii kwa inakuanga na ngoja sasa ni wafunze hiki. Soprano ni wale wa si, kama Kindiki. Sasa Kindiki unaweza muweka kwa soprano, wacha hivi anajipiga kifua huku. Yeah, mimi na Ati wanasema sinanga bass. Maybe aliulizwa, maybe by the way, maybe Kindiki alishikanisha. Unajua yeye ni wa kutoka huko Tharaka, watu wa kuchana kuchana. Maybe alisikia wewe hunanga bass ya muguka wewe jamani. Akasema nani? Ati wanasema mimi sinanga. Hebu niangalie, unaona kama mimi nakaa mtu hana bass? Kumbe hakuwa anajua sio veve bass tunaongelea my guys. Ni bass. Sasa pale kwa kwaya ulikuwa unafunza sasa hao ni wa soprano. Alafu kulikuwanga na wale wa tenor. Kama mna tulikuwa na hii ngoma tulikuwa napenda kupractice hii ya Our Father. So mkisema ati I'm a Catho by the way. So wakisema pale ati jina lako Bwana litukuzwe. Wakivibe hivyo. Sasa watu wa tenor ni wale wa kurudia tena na tena, ndio wanaitangwa tenor, lakini ile ni TENOR, I think so. Wala sasa mkisema jina lako, mkisema hivyo sasa watu wa bass ndio walikuwa wanaongoza jina la, because wako na bass. Sasa watu wa tenor ni wale wako jina lako, jina lako, jina lako. Ilikuwanga ina vibe mtu wangu. Hey, wewe usicheze, usiuze. Ha? Sasa kuna wale wa Kindiki. Jina lako, jina lako, jina. Sitaki kuchoma sana. Usione Subaru ya mabaru ilikuwa imekaa hapo na imejaa. Tuanze kufanyia ile kitu tugu. I don't want to go to that particular, but I hope umeelewa chenye tulikuwa tunafunzwa kwa kwa. So huyu mwalimu akikuja kutufunza, unajua anafunza watu wa tenor, soprano, watu wa bass na kuna watu alto. Alto ni wale wa ni kama wa kujoin. Neno lako. Hey, Lakini alikuwa anajitolea. Imagine unafunza hao watu wote ili watengeneze ngoma moja. 3 minutes. Mmetrainia karibu mwaka mzima. Alafu muende mashindano muchapwe kama bulkenge, my guy. Mnakuta shule ambazo zimetrain maisha yao yote. You know, it happened like that. But wait a minute. Leave alone that. Si tumeona jazika. You know, mwalimu wa kwaya. Hata sijui tumefika huku, lakini tumejua watu wa Kindiki hawajafurahia. Na waona kwenye comment section wanasema, "Wewe endelea kuchokoza Kindiki tu." Wanasiasa. And talking about wanasiasa and their dressing code, ni mwanasiasa yupi unadhanianga anajuanga kuvalia? Because according to me, I think Sakaja anajua kuvalia. Najua ni wa ile chama nyingine huko yenye haifurahishi watu. Hata sahii nasikia Nairobi inanuka mafi. You know, because chama cha UDA hakuna mahali inatengeneza, ni kuharibu haribu. Yaani imeweza kuchafua hata hewa. But that guy, hey, Sakaja anajua kung'alia. Yeah? Huh? Ile side nyingine tunajua nani hajui kuvalia poa. Yeah. Tunajua. But he is a good guy. The Kingpin. The Kingpin. The Kingpin, jamani. The mentor of majority. Huwa na yeye hajui. Lakini ni boys. In fact, wacha niiweke hivi. Our guy from Mlima, ukimwambia asivae official, hizi zingine huanga anadunga. Kwanza yo yo yo, anang'alianga kama Hushpuppi ama 50 cents. Cause he is ndio najua, ndio naingia mtaa. But ukimwekea zile hata yeah, the soprano guy hata yeye hajui kuvalia, hajui kumatch. Our Mlima people tuitikie tu hapa kwa kung'alia. Watu wa mlima hapa tulipitwa. Watu wa mlima kwa mavazi hapo, by the way, hiyo tulianguka kabisa. Hiyo hata si kitu hata unaweza jigamba nao. And in fact, tukiongelea hapo dressing code, kama kuna wasee anajua kuvalia poa, na hii si ati inawalamba sana, ni hawa watu wanapenda kuku. Na Sakaja si ni Muluya, Mulamwah ni Muluya. Ule jamaa mwingine anaitangwaje? Anaitwa Osoro ama anaitwa nani? Ni Muluya ama ni Muluya mwenye hajui kuvalia poa ni DJ Shiti. Na ni juu ya comedy, ni comedy, comedy. Comedy imemfanya asijue kuvalia poa. But Waluya kwa kungalia, my guy, I salute you. Hmm? Lakini hamwezi tufikia biashara hizo. Nguo huanga mnavaa ni sisi huanga tunaziuza. Wakikuyu ni sisi tunauzanga hizo nguo. Mnajua kuvalia. Hmm? Lakini ikiingia kwa tailoring, Wajaka anajua kushona poa. Hebu angalia, na si ku advertise, angalia the top fundis ambao wanashonea nguo poa kali kali. Kuna this particular guy wa Nyandale, kuna huyu jamaa anakuanga na kama KX ka hii rangi naitwa, ngoja ngoja tugoje hiyo rangi nitaonyesha. Ha? Alafu kuna ule Boroyeng. Boroyeng hata yeye sinasikia ni fundi, hata yeye ni fundi na ni wa kutoka huko, so wao kwa kushona hao wako poa. Hmm? Sisi tulibakiwa side ya biashara, si tuko poa. Na mtu asikuja kusema ati Kushites wanajua kuvalia, hapana. Kuvaa ile kitu yao ya kichwa na nini, hiyo ni kujua mastyle, mastingo mastingo dedi dedi. Ha? Ama tuanze kuwasuluhisha na Samia man, my guys. Nawaona Kuna wale watu najuanga wanajua kudress. By the way, when it come to celebrities ambao wanavaa, this particular nini gossip part is about how celebrities wanajua kuvalia. Hebu tuangalie ni msanii mgani ama celebrity mgani unajua anajua kuvalia. Kwa side ya wanaume, hiyo Mulamwah ashachukua asubuhi na mapema, that guy is dope. Hakuna msee anaweza mtoa kwa hiyo shimo. Kwa jamaa akiamua ni kuangalia na kuanga na suti zingine kali kali. Kali moto. Alafu ananyoa masharufu. Lakini anapigia hapa madem jamani huko nje. Eh? Na tukiongelea kuwapigia mademu huku nje, kuna hizi rumors naona huku zikitembea tembea, waliachana na Ruth K, jamani. Mulamwah na Ruth K bado wako pamoja. In fact, ukiangalia ile picha ile Mulamwah alikuwa amepiga, alifanya one big mistake kufanya wakati alifanya tuone haga ya huyo dem. Hiyo haga ni ya Ruth K. Alafu tukaona vidole za miguu. Nikaenda nikacompare nail polish, the nail polish ya Ruth K wakati wa Mashujaa na hii picha, naona zinafanana. Hiyo vidole naona hizi ni za Ruth K jamani. So hao wako pamoja, hao ni clout chase. But hiyo clout chase yao watapeleka na huko, peleke na huko, hataki upuzi. Ukiingia kwa wasanii, madem, celebrities ambao ukiniambia ni warate, ukiniambia 10 best dressed celebrities ambao najua, ai, hii ni ngumu hata ku-explain hata. So my guys, when it come to rating the Kenya female celebrities according the how they dress, mimi sijui ma celebrities wengi, but wenye najua, wenye wachache najua. Hey, Diana B anajuanga kuvalia and that's the reason she is number one. So according, nataka kuname only 10 wenye tu najua ambao wanajua tu kuvalia poa. Number 2, it has to be Millicent Chebet. Hey, my guy. Huyo mama anajuanga kuvalia. Si chocha. Huyo anajuanga kuvalia. So number 1 is Diana Bahati, number 2 is Millicent Chebet. Number 3. Number 3 is tricky. Ni msanii mgani najua? Ai, najaribu kufikiria sioni. Na pia hapa tunasema the worst dressed wasanii. Ama watu unajua influencers, celebrities. Number 3 sasa tuwapatia nani? I think it's Akothee. Akothee anajuanga kuineli. That's number 3. Number 4, Kate Actress. Kate Actress hapo ako poa. Number 5 is this particular lady. My man. Kwa nini jina yake inapotea hivi? Hii sasa, hii mtaanza kusema hey, oh, ali, but basically a lot of ladies wanajua kuvalia poa. Lakini kuna wenye wanachomanga, unajua kila mtu ako na mwili yake na venye una dress mwili wako hivyo ndivyo inakufanya. Ha? Kuna huyu dem mwingine naweza muweka namba 5, simjui, anakaa Msudanese, mrefu mrefu kama Goliath. Alafu ako na ile pure darkness ya, you know what I'm saying? So I can give it to her. Ni venye sijui ni TikToker by the way, simjui jina yake hasa anaitwa nani, but she dresses nicely. Kwanga anavalia poa by the way. Hii si chocha ama kumpigia, Tunampatia number 5. Number 6 tunampatia wa Stanley Cup. Anajikaa kama Mary wa Jesu. Mary wa Jesu ako decent. Huyo tunampatia number 6. Hiyo number 6. Number 7 Tunampatia the big machine gun. Eh? The big machine gun. Naitango aje? Ule Kustunya anaitango aje ule dem jina yake inapotea. Lakini mnamjua ule Kustunya anajiitanga the biggest machine gun. Alafu anakuanga actress. You know, mulikaa hiyo kuivarisha alafu itokee ikiwa smart. Ah, it's a struggle. This particular lady ni wa kutoka huko Western. Huh? Anajitanga bibi ya Kukudenja. Anajitanga, jina yake imepotea, but she is nice. So namweka number 7 hapo. Number 8, my guys, kuna watu unajua wamejaa ma feelings, wanajua mimi sijui celebrities wengi ama many famous people siwajui wengi, but hiyo naweza ipatia nani? Hey! Hiyo sasa to guess nani nishawahi ona. Eh? Oh my God, nani huyo? Kuna mtu ni huyo nikisema nitachoma. Kuna haka kadem kanajua kuvalia by the way poa, kanaitwa aha, jina yake imepotea, jina yake imepotea kabisa. Jina yake huyo imepotea, na jina yako ikipotea tunaweka mtu mwingine, tunaweka hapo Ruth K. Ruth K anajuanga kung'aria. Huyo ni namba 8. Namba 9 kuna huyu dem anaitangwa Maureen ama anaitangwa nani? Eh? Anajua kuact sana, anaitwa Mama Maureen, sijui Maureen, something to do with that name. Anaitangwa nani? Na anakuanga na podcast ambayo imekuwa ikidu poa sana of late. Jina yake najaribu kukumbuka, nasahau. Lakini huyo siwezi sahau sana. Okay, jina yake imedisappear. Sijui mnapenda kumuita Maureen ama. Anakuanga na podcast, kuna time huanga ana act kama Mama Maureen na ni TikToker na anakuanga na nguo ya mavazi. You know, huyo na mrank hapo. Huyo tumempatia namba 9. Namba 10 ambayo tunafunga kazi nayo. This has to be among the youngest couples in town. Kuna huyu dem anaitangwa Maureen Ngigi. Ah, huyo dem anajua kuvalia. In fact, sijui mbona huyo nafaa kuwa huko namba juu, lakini jamani, sijaiona imevalia vibad. Each and every, and the guy is so humble. Ni bibi ya commentator. Hey, anajua kuvalia poa. So according to me those are the 10 celebrities ambao najua anajua kuvalia poa. Nimeanzia huko juu hadi chini. Mimi sijui celebrities wengi, lakini one thing I definitely know that mademu wengi wanajuanga tu kuvalia poa. Ikifika ni kwa madesign wao ni kali kali. Wao wanakuanga hiyo sekta wameweza. I like everyone. Isipokuwa wasanii wawili watatu huku wenye huanga wanachoma. Especially wasanii wa kutoka nyumba kubwa. Si tunachomanga. Mimi sitasema wenye anajua. Hey, andikeni pale kwa comment section. Hey. But kuwa famous ama celebrity ni ngumu. Unavalia nguo ati usiwahi rudia hii, wewe ni celeb. Hey, mimi nitavalia hadi izeeke ichomeke. Najua mimi bado si celeb. Mimi ni mtu hivyo hivyo tu, so mimi nitavalia hadi wakati tu itai. Yeah, that's the thing. So ikifika hii ni side hii nyingine, tuseme the 10 best males ambao wanajua kuvalia poa. Number 1, hii itaenda faster faster. Number 1 it is Mulamwah. Mulamwah hapo kwa luku, hatari. Number 2 is this particular guy Sami Kioko. Sami Kioko naye ni kale wao. You know, yo number 2, number 3 inaenda to Bahati Kenya. Baha sijaiona akiwa ametuangusha kwa madesign. Number 3. Number 4 nampatia Oga Obinna. Obinna ikifika kwa maruku suti kali kali huko anakuanga ameweza. Hiyo ni number 4. Number 5, mtu mwingine ambaye anajuanga anakuanga namuonanga a lot of times na nguo kali kali. I know this you will disagree with it so much, but it is what it is. Mta disagree nayo kabisa. Mtasema yeye hapa yeye sijui watu wa mlima kwani kwa madesign hawakuangi. Hapana. This guy by the name The Pluto. Pluto anakuanga mkali. Yeah. Akiamua wanaosha mtaa jamani. Huo ni namba ngoja, nimesahau sahau. Number 1 Obinna, Sami, number 2, number 3 tumempatia nani? Tumempatia Baha. Number 4 tumempatia Obinna, alafu number 5 the Pluto. Tumebakisha watu watano. Hawa ni wenye najuanga wanavalianga poa poa. Kuna mtu ambaye ameinvestia nini yake na anasikia hataju. Kwani kunaenda? Maybe wewe si mtu najua. Mimi nataja watu ambao najua wakali wao. Huh? Ikifika kwa maruku, Maruku. Maruku. Lukman. Zile kalikali designer. Kuna huyu boy fulani anaitangwa Otile Brown. Anajua kungalia jamani. Yeah? Wewe unajua najua you will disagree. Unajiuliza kwani hiyo mea? Kwani kunaendaje? Sasa kuanzia hapa sasa, hii ndio saa mtashangaa. According to me, number 7 mi nampatia huyu jamaa anaitwa Tumbili. Watu naweza tokelezea hapo aseme hey, Tumbili anavalia venye anataka. But Tumbili anakuwa amazing. Number 7. Number 8 nampatia Kinuthia. Kinuthia, unajua ulikuwa unataka uhesabiwe zaidi ya madem, but wewe tunajua ni mwanaume, but kwa maluku huanga unachafua. Ukiondosha tu hiyo kikitu inakwambia lakini wewe umemweka. Kinuthia ni cross dresser, lakini yeye huanga anaangalia fiti. Yeah, angekuwa ile side ingine ya madem, pia angekuja huko number 3, number 4, angekuwa ameshinda hata Milly wa Jesus jamani. Okay. Chini ya Kinuthia lazima kuwe na Steve Simple Boy. Nguo zake ni kali kali jamani. Akivalia design lazima mumuongelee. Ha? Lazima mi najuanga Steve ni mkali kwa malu. Hiyo tuko namba 8 ama namba 9. Hiyo ni namba 9. Number 10 it goes to this particular guy. Anaitangwa aje? Huyu mwingine huanga anaimba akiwa na mabati nyingi. Mnamjua kweli? Eh? Kuna time hata alikuwanga ametengeneza outfit ya vijiko ameweka huku, saa zingine anaweka ya cotton. Na alikuwanga majuzi Karen. Sijui sikumbuki jina yake. Kunako kajamaa kanaitangwa 90K, 90K Kamso. Ako ndio wanafunga nako kwenye list yangu. Sasa nataka turudi tena, kuna watu ambao washawahi valia tukajiulize, jamani, what are those? What are these? Kuna time Diana B ashawahi choma, lakini walikuwa na shoot ngoma. I think so. Alikuwa ametoa outfit ingine ya, unajua zile outfit za wamama wa kwaya, wale wazee za kitambo, eh? Alikuwa amevalia yeye, Milly Chebby na Jackie Matubia. Hey, inakaa ilikuwa inakaa odd. My guy, si uweke hiyo ka video hapa. At least wajue ni hii tunaongelea. Cheza.
According to me, hiyo ndio outfit ile ambayo nishaiona kwa industry. Ukiongelea kwa ile luku safi nishawaiona kwa hii industry. Ikifika side ya wanaume, hiyo sijui, labda Mulamwah. Ile suti ya Mulamwah inakuanga kali. Kuna wasanii wanajua kuvaa nguo na kuna wenye hatujui kama sisi. Si ni wala wa kubahatisha, unaweka ya white, ya blue, you know, kiste. Sisi hatunanga designer, sisi ni wale wa white, people from the mountain. Oh, mnajijua, tunajijua, mwacheni kushinda. Ati mtu kuvalia sharpshooter na suti ya black ndio nasema kungalia? Hapana, nasema kuvalia designer. Huh? Designer. Unajua kuna suti unakuwa umevaa alafu unaona hii imeweza. Alafu kuna suti nyingine unaona. Alafu kuna zile nguo watu wanga wana dress najiuliza, huyu kwani alikuwa amechanganyikiwa akili akavalia occasion fulani ambayo sio. Like hiyo Dyana Cods. Dyana Cods akiwa kwa club na hiyo nguo yake, hiyo itamkalia poa, in fact atakuwa perfect. Lakini kwa wedo my guy, naenda ku, wedding na hai. In fact, huku kwingine valianga hivyo, no problem. But kwa harusi, I have a problem with that. And I have to say it because wewe ni wewe ulituwekea pale online. Uliamka siku moja ukatuwekea pale ukasema wacha mujienjoy na hii. And we definitely did that. Wasanii tutie bidii. Kama nasikia Sabato Sabato unapashwa huko TikTok. So watu wangu, wacha ni wa update venye kulienda ili aweze kupashwa. Sabato amekuwa akicriticize wasanii akaambia, nyi hamna talanta. Mnakuanga na tabia za kishebedu. Ndio maana mnafanya muziki hivi hobera hobera bila maneno sijui. Aliwaingilia sana. So wasanii wamekuwa wakiweka hiyo. Hadi sasa sijui ni msaliti mgani huyo alienda akapata clip, a video clip ya huyu msanii anaitwa Sabato Sabato of her failed music career, akiingilia akina hey, anaingilia. Ukifikia mahali unasema ati Khaligraph Jones sio talented. How? Me, I know one thing about music. I think everyone is talented. Kwa muziki, everyone can be. Unaweza toa ngoma boring, na bado ni kuwa talented. You are talented in producing boring music. You know? Do you know even the boring content can be so beautiful? You know? You can make it beautiful in your own way. Inaweza kuwa imeboeka kabisa hadi watu wanalala. So watu watakuwa wakienjoy kuweka, wanakusikiza, wanalala. Watakuwa hizo. Lakini Sabato ukasema Khaligraph sio talented, Obinna ukasema sio talented. Okay. Ya Obinna unge specify. Obinna wakati huanga anatoa ngoma mingi zenye hata sisi hizi zinakuanga kali. Kuna hii ngoma, kuna ngoma fulani napendanga za Obinna. Ka Janan, Janan, Wero Wero Wero. In fact, Wero Wero ni kama my favorite song. I think so. Mimi ikifikia nisikize ngoma ya msanii fulani, tutaishi. Mimi sio fan wa muziki, lakini mimi ngoma za Wajaka huanga zina ni nice mbaya. Ama zile za Wakikuyu. I think mimi sio fan wa hizi urban hit za na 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 na, hizi manini bogi what. Mimi si fan wa hizo, lakini hizi ngoma nasikia imeibwa na Kijaka, ingine na Kikuyu, ingine Kikale, ingine Kisomali, wanga zina ni nice.
Sijui ni juu sielewangu nini wanasema, lakini ukuanga fiti. Yeah. So ngoma za Obinna karibu zote mi according to me ziko poa zote. So ukisema Obinna sio talented, wewe uko na kashida mahali fulani, na si kumlamba sana, lakini sasa shida ya Obinna inakujianga hapa. Obinna is too perfect in everything. Unajua saa hiyo ndio shida yake, ako perfect kwa kila kitu, huh? Na ako kila mahali kila mahali. Lakini Obinna kuna kitu sitawahi sahau. Obinna ni wewe uliweza kubeba Kasongo kwa wheelbarrow akifanyanga hivi, Unaona venye vijana siku hizi wa forex wanashinda wakidansisha GLE wakiweka ile Sunday mode, huh? Ati you know, ni wewe ulidansisha Kasongo kwa wheelbarrow hivi. Obinna hatutawahi sahau, hatutawahi sahau, ni wewe ulituletea huyo jamaa na uka enforce na uka emphasize venye Ruto ataleta maendeleo. Sasa tunajiuliza ameleta maendeleo gani jamani? Obinna hapo ulichoma hapo wenyewe alichoma hapo, Obinna ulichoma, but it is what it is. On the other hand, my guy, kama kuna msanii huanga na respect sana ni Bahati na Pozze. Watu hushinda wakisema hii Bahati is not talented. Okay, hana talanta na ngoma zake zimehit hizo views zote. Huh? I think you should think about it. Kuna watu unaonanga wakicriticize Steve Simple Boy, wanasema the guy is not talented, but mi naangalianga Steve naona this guy is a genius. Steve, we unaweza toka useme Fresha baridi alafu itrend. It's not easy. You need to be a genius. Uamke siku moja useme kijina kama Mafi Mafi Mushkra Diana Con, alafu itrend. It's not that easy. But wao wamemanage kuikeep hivyo, nakuja nasema hivyo ina trend. Sio jambo la kawaida, si jambo la kawaida. You need to understand that, my guy. Ama nyinyi mnaona ni chocha? Hapana, Steve is such a talented soul. You need to hear it.
Mzee unamtakia nini?
Sitakuuliza kama mzee wako hapo, hiyo ni kitu nakukasirika.
Nakasirika juu umenisumbua sana, unaniita hapa, unataka kuniambia nini?
Mzee is he in? Is he in or out?
Yes, mnaulizwa kama ako ndani ama hayuko. Si mnaulizwa huyo ni Naomi anashinda. Naomi na siku hizi imepotea. Mbona upigi content, my guy? Kwani kunaenda aje? Ama mlima iliguzwa? The Mlimas. Pana. Watu wangu hapa, tukienda kumalizia malizia hii episode ya leo, sitaki hii episode ikuwa mrefu mrefu. Kuna mtu ambaye anashinda hapa akichoma. Kuna mtu kila saa zote anachoma, anachoma mbaya. Let me finish about saying this. I say no to gambling. I say and I support 100% the full banning of gambling and betting in Kenya. Hiyo ni kitu naweza taka itolewe leo. My guys, tuende tu support hiyo kitu itolewe. You know, hii gava imekuwa ikifanya vitu nyingi mbaya, but kwa kuondoa hii kitu betting kama wana, you know, that's the best thing because I know betting is harmful. Na nasikia huku ma influencers huku hawajai bet, hata hawajui how betting is. Wanashinda tu wakisema hey, kama pombe wanasemanga hii pombe na betting is so different, too different. Pombe ukitaka huanga unaendea bar, ukitaka kubet si uko na simu, simu labda huanga unaendea bar. Hapana, hakuna. Na si ati nasema juu hii betting ni mbaya. Wanashinda hapa akisema responsible betting, Sasa nataka kuwauliza hivi influencers, how can you explain responsible betting? How can you be responsible for it? Because uko na doo kwa mfuko na umepoteza 1,000 sahi, unasikia ukiwashawasha unataka kurudisha hii 1,000, unaekelea doo yote ya kazi hapo. Nini inafanyika next? Unaenda hapo, mtu alikuwanga tajiri alafu hiyo doo yote ishaenda. Kuna kakitu walikuwa wameleta inaitwa Aviator, kila influencer alikuwa analeta hapa. Saa hii nasikia turudishiwe hata kama tuweze kunegotiate. No, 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 no. Hiyo kitu ibaniwe kabisa, imeharibu watu, na si ati saa hii hata tunafaa kuungana venye hata hizo televisions, the mainstream media wameachiwa ati wakuwa wakiadvertise huko saa 5 sijui saa ngapi. Inafaa kung'olewa kila pahali, hii kitu iondolewe kabisa because betting hakuna mtu inasaidia, hakuna mtu asikudanganye. Na in fact kuna hawa content creators naweza wataja, wananifurahishanga because sijai waona wakisupport hii ufala ya betting. One msanii is Abel Mutua, there is Blessed Njugush, there is Celestine Wakavinye Ndinda. Sijai waona wakisupport. That's nice. Kuna huyu Lynn Ngugi, hata nilikuwa nimesahau. Lynn Ngugi hajai support hii because anajua hii watu wanaumia huku. Ni venye watu hawajai tokelezea kuwaambia their story. Unajua ni watu wangapi by the way wamejiua juu ya hii kitu mnaitanga hapa gambling, gambling. It's so addictive, it's so hectic, and you cannot keep on bringing that particular agenda of promoting betting or paying influencers to advertise for you those particular shady, shady things. No, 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 no. I keep on hearing some influencers like akina YY, akina Obinna, akina who else? Akina Mwafrika, akina Bahati wanashinda hapa wakisema gava imetufanyia mbaya. Okay. Nyinyi mnajuanga ile harm huanga mna cause kwa hiyo audience yenu, lakini juu mwisho wa mwezi unapotea, unapatanga ka check nashinda hapa, jamani. Unajua ni venye wasanii hawafikirii hiyo kacheki inawauma, but you know what venye itawafanyia, itafanya wasanii wakuwe more creative na itafanya hii industry iweze kuopen up because watu watakuwa wakitafuta hizi deal waanze kufikia hii. By the way, sio betting tu naweza advertise, naweza advertise hata toothpick ama kiberiti na iweze kununuliwa. I can come up with another agenda. Tuone mkianza kuadvertise juices, yeah? Vitu za maana maana venye vitu ngori ngori, unafuata mtu hata umeanza kuingia kwa wines, kuna vitu kubwa kubwa dila, hata at least hata wewe unatoka hapo na kakitu. But sasa juu nyewe mliambuanga tuende kwa hii side, hii side ndio tu itabamba. That is not the way, that's not the right way even to do it. Yo, tusidanganyane. Anyway, ladies and gentlemen, my name is Anthony Njenga. See you tomorrow. Nataka tuingie live ile side nyingine. So my guys, be assured of this. Like, subscribe and share. See you. Bye bye.